Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Umoja wa Wanawake wilaya ya Uyui wamekusanyika hapa Kanisa Katoliki Parokia ya Magiri kwa ajili ya ibada maalumu ya misa takatifu ya kumwombea heri aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli.
Tumekusanyika katika hii ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli, kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili kama yalikuwepo mapungufu ambayo yatamchelewesha kuingia katika nuru yake, basi Mungu mwingi wa huruma na rehema aweze kumsamehe na kumpokea katika makao yake ya mbinguni. Pamoja na nia zetu tunazokuwa nazo kila mmoja wetu, ni waalike tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya.
Jamani, lengo kuu, madhumuni hasa ya kufanya ibada hii ni kwa ajili ya yale mema ambayo alitufanyia rais wetu mpendwa John Magufuli. Rais John Pombe Magufuli ilikuwa ni mfano wa kuigwa. Wangapi hawajui? Ndio maana aliitwa rais wa wanyonge. Mheshimiwa Paroko, kuna neno ulilozungumza pale, ibidi nianze kulia. Mheshimiwa Rais, kuna klipu moja anasema, ipo siku nitaenda mbinguni, naweza nikachunga hata wale malaika wadogo wadogo. Kwa hiyo ndio maana kina mama tukaona kuna haja sasa ya kumkumbuka rais wetu, na hasa hasa lengo kuu ni kuambia akina mama mshikamano, kama nilivyosema, kweli mama zangu, umoja wetu umetuletea mfano mzuri sana, na vile vile huwa ni mfano wa kuigwa na sehemu nyingine zozote. Wao wanasema marehemu akumbukwe, lakini kwa wilaya ya Uyui tunasema hayati John Pombe Magufuli tutamkumbuka daima na milele. Na mwenye masikio haambiwi sikia. Na sasa hivi unaona hata nchi imekuwa kimya, kwa sababu kila mtu anatafakari, lakini kwa uwezo wa Mungu tutashinda, kwa uwezo wa Mungu tutavuka, kwa uwezo wa Mungu tutayaenzi mema yote aliyotuachia baba yetu hayati John Pombe Magufuli.
Kwa kweli kitendo ambacho kimefanyika leo cha akina mama wa wilaya yetu ya Uyui kujumuika pamoja kuja kwenye kata hii na kujumuika na kina mama wenzao wa kata hii katika kumwombea dua marehemu rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni cha mfano. Kwa kweli hali kama hii wametuonyesha mfano. Hata sisi kina baba na wa madhehebu yote tu tunatakiwa kwa kweli tuige mfano waliotuonyesha kina mama, kwa sababu suala la kumwombea dua marehemu aliyetangulia mbele ya haki limeandikwa hata kwenye maandiko. Marehemu anapofariki hana chochote anachokitegemea kwa wanadamu waliobaki, bali ni maombi. Na hawa kina mama leo wameonyesha mfano. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa ndugu zangu popote pale, iwe wilaya yetu hii ya Uyui, mkoa wa Tabora na Tanzania nzima kwa ujumla, tuige mfano wa kina mama huu. Asante sana.
Ibada hii misa takatifu ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa kina mama tulikaa tukaamua, kwa sababu siku zote mama ni mlezi. Kwa hiyo unapopungukiwa na mtoto mmoja huwa tunahisi utumbo unakata, na siku zote kina mama ndio waombolezaji. Hata Yesu Kristo alipotundikwa pale msalabani, Maria alikaa na kina mama wakaomboleza na wakaendelea kwenda kupaka mwili ule mafuta. Na sisi tumeamua tufanye hivi kwa upendo, lakini katika yote tujifunze. Tunaambiwa kila siku katika maandiko matakatifu, heri wafu wafao katika Bwana, maana wataurithi uzima wa milele.
Jiangalie ulipo, kesho yako ukifa utaacha historia gani? Hayati John Joseph Pombe Magufuli ameacha historia ambayo imetufanya hadi leo tufanye ibada hii, na tunaombea pia marehemu wote waliotangulia mbele za haki, tuyaenzi aliotuachia, lakini na sisi tuache alama nyuma tunaponyanyua mguu, ili vizazi vijavyo viendelee kurithi hizi baraka ambazo na sisi tumerithi kutoka kwa mpendwa wetu.
Kwa kweli mimi nimetoka kule mbali, jimbo la Igalula, mpaka kufika mahali hapa kwa mvuto ambao marehemu rais wetu John Pombe Magufuli kwa yale ambayo aliyokuwa akiyatenda. Kwa kweli yalikuwa yanatubariki sana. Sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Na tunaambiwa kwamba tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo na sisi tumefika mahali hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amempenda zaidi. Na pia tunaendelea kumwombea rais wetu mpya Mama Samia Suluhu aendelee na kazi, na kama kauli yake mbiu inasema kazi inaendelea. Mungu amtie nguvu na Mungu amsaidie.
Kuna sababu moyoni mwangu ya kukuabudu Bwana wangu kwa hali yoyote. Najua wanipenda, wewe unayetujali, uinuliwe